Napenda kukukaribisha kwenye somo hili ambalo ni msingi kwa msimu mpya ambao Mungu ametupa. Na somo hili limebeba kichwa kinachosema kubali kuwa huu ni msimu mpya kwako. Narudia tena, kubali kuwa huu ni msimu mpya kwako. Na kabla sijaendelea kwenye huu ujumbe, nikusaidie tu, hata kama nyumba ni ile ile ambayo umeishi mwaka jana na mwaka huu uko kwenye nyumba ile ile, haizuii wewe kukubali kuwa huu ni msimu mpya kwako. Utanielewa? Hata kama majukumu ya kazi ni yale yale, hata kama ofisi ni ile ile, yaani usizuie uwezo wa akili yako kukubali kuwa huu ni msimu mpya kwako. Hata kama unaona yamkini kuna vitu uliwahi kuomba wakati uliopita na ukupata matokeo miaka iliyopita nyuma, na unaona kama vile hata nikisema huu ni mwaka mpya kwangu, mbona mambo yalikuwa vile vile kama nilivyosema wakati uliopita. Unaweza ukazuia mlango mkubwa wa neema kwako, lakini leo nikusaidie, kubali kuwa huu ni msimu mpya kwako. Karibu kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inazungumza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunapoingia kwenye eneo hili, natamani ubebe vitu hivi vinne vya msingi. Jambo la kwanza, jifunze kukubali kuwa huu ni msimu mpya ambao unakuhitaji kuanza na hatua ya kwanza. Yaani lazima ukubali kwenye hayo mazingira, na ndio maana tunajaribu kufikiri namna Mungu alikuwa anafikiri. Na kabla sijaingia kwenye hili eneo na hii pointi, ukisoma Mwanzo 1:27, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo mimi ni mfano halisi wa Mungu. Kwa namna hiyo nataka nikupe namna nzuri ya kufikiri kwenye pointi ya kwanza. Wakati Mungu anaumba, ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa lugha nyingine, Mungu alikubali kuwa ile ni hatua ya kwanza kwake, na ndiyo maana alikubaliana na mazingira. Ndio maana anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbele anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukisoma vizuri utaona Mungu anakubaliana na hatua ya kwanza, anakubaliana na haya mazingira, anakubaliana na eneo la kwanza ya kwamba ni kweli naanza process ya uumbaji, ni kweli naanza mchakato huu wa uumbaji, na ni kweli kabisa nchi iko tupu, giza liko juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni muhimu kukubali kuwa hii ni hatua ya kwanza. Natamani uelewe hili eneo. Ni muhimu kuiheshimu hatua ya kwanza. Watu wengi tunashindwa kuendelea, hatukubali madhaifu tulio nayo ndani ya msimu mpya, hatukubali madhaifu tulio nayo ndani ya majira mapya. Mungu alikubali kuwa ndani ya nchi pana giza, ndani ya nchi pako tupu, na ndio maana ndani yake alifunuliwa, akaona no, hapawezekani kubaki jinsi palivyo. Kuna badiliko haliwezi kuja bila kukubaliana na mazingira yako ya ndani. Si kuna mtu ananielewa? Gusa hili eneo, kusaidie. Kuna mabadiliko huwezi kuyaona. Kukubaliana na hali kwa Bartimayo ndio kulimfanya Yesu afikiri kitu kipya ndani ya Bartimayo. Yaani kuna namna usipokubali mazingira ulionayo na madhaifu ulionayo, huwezi kusababisha badiliko. Na ndio maana Mungu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kwa lugha nyingine, palimpa sababu ya kufikiri, mimi Mungu nifanye kitu gani kwenye nchi? Kwa sababu pana ukiwa, kwa sababu pako tupu, pana giza. Angalia mbele anasema nini? Mstari ule wa 4 na 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kilichomfanya Mungu afikirie juu ya habari ya nuru, kwa sababu hatua ya kwanza ilimwambia pana giza, ilimpa uelekeo, kitu gani kifanyike. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Kuna badiliko haliwezi kuja kwa sababu linakuhitaji Wewe binafsi kukubaliana na madhaifu hayo kwa wakati huo. Shika hilo eneo na kufundisha kwa mfano huu, kwa sababu ni mfano halisi, mchakato wa Mungu katika uumbaji. Utaona namna vile Mungu alikuwa anafanya, namna vile Mungu alikuwa anatenda. Lakini shika hii kitu ikusaidie. Anza kukubali kuwa hii ni hatua yangu ya kwanza. Heshimu huo mtaji wako wa kwanza. Heshimu ya nafasi yako ya kwanza. Heshimu hiyo kazi ulio nayo. Heshimu huo uwezo ulio nao, maana ndiyo chanzo chako cha kufika kwenye hatima unayokusudia. Ukishindwa kuheshimu kwanza, huwezi kuona matokeo. Mungu anaumba nuru, anasema akaiona nuru ya kuwa ni njema, akafurahia hatua yake ya kwanza, akafurahia kile kitu cha kwanza alichokifanya. Leo kuna mtu unashindwa kumwambia Mungu asante kwa mtaji wa shilingi 10,000 kwa sababu yamkini unaona mtaji wako huo ni mdogo, sababu kuna wengine wana mtaji mkubwa kuliko huo, na wanatarajia Mungu afungue lango la uchumi wako. Ukishindwa kuheshimu hatua ya kwanza, Mungu hawezi kukupeleka kwenye hatua nyingine. No, hawezi. Hata Mungu mwenyewe ilikuwa ni mchakato wake, ilikuwa ni desturi yake. Alipoona amefanikiwa kwenye nuru na giza, ukisoma utaona akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaifurahia kwanza, akaridhika na ile hatua ya kwanza. Kuna watu mnasubiri yamkini Mungu awapeleke viwango vya milioni 10 wakati umeshindwa kushukuru kwenye viwango vya 100,000. Yaani jifunze kuifurahia hii hatua ya kwanza. Jifunze kuiona hatua ya kwanza kwako ni muhimu. Liheshimu wazo lako, hata kama halifanani na wazo la mwingine, ni la kwako, Mungu ameliachia. Liheshimu kwanza hilo. Hata kama hatua zako hazifanani na hatua za mwingine, kwa kuwa ni mwendo Mungu aliyokupa, uheshimu kwanza. Yaani hata kama yamkini kuna mahali unaona mapungufu mengi sana ambayo yamkini kuna wengine hawana hayo mapungufu, yasikunyime nafasi ya kuheshimu hiyo hatua ulionayo. Hata msingi ukusaidie. Kuna watu mmeshindwa kuheshimu hata vile vitu Mungu amekupa. Ninashangaa sana kwa sababu wakati mwingine unajiuliza maswali, Mungu amekupa mtaji wa 100,000, umekosa hata kuheshimu huo mtaji, eti kwa sababu ni mdogo hafanani na mtaji wa mtu mwingine, wakati kuna mtu mwingine hana hata huo mtaji ulio nao, hana hata hiyo kazi ulio nayo, hana hata hiyo afya njema ulio nayo. Leo unashindaje kushukuru kwa hii hatua ambayo Mungu amekupa? Nataka ukae kwenye msingi. Huu ni msimu mpya. Inawezekana mwaka uliopita ulishindwa kwenye haya maeneo, ulishindwa kuridhika na mazingira ulio nayo, ulishindwa kuridhika na hali ulio nayo. Mungu alikupa vitu fulani kwenye maisha, ukaona ni vidogo, ukaona havikustahili. Kuna wakati ukaona kama vile hivyo vitu sio vya kwako, yaani sio hadhi ya kwako, ukashindwa kumpa Mungu nafasi ya shukrani. Leo ninakuelekeza hili eneo ni la muhimu sana kwako. Hata kama ulichopewa ni kidogo, hata kama mwendo ulionao haufanani na wengine, hata kama kuna wengine hawaheshimu mawazo yako, kwa kuwa Mungu amekupa hilo wazo, wewe binafsi jenga msingi wa kuliheshimu hilo wazo ndani ya msimu mpya, maana ndiyo njia yako ya kutokea. Sio, unanielewa? Hatua ya kwanza, Mungu anasema akaiona kuwa ni njema. Unaona nini juu ya hatua yako ya kwanza? Unaona kitu gani? Unaona kitu gani? Unakata tamaa kwenye hatua ya kwanza kwa sababu yamkini unaona njia ulionayo haifanani na njia za wengine. Unashindwa hata kuomba, huna lugha ya kuomba sababu moyo wako hauridhiki hata na hiyo hali ulionayo. Sasa unataraji kitu gani wakati hii ilikuwa ni tabia ya Mungu? Pamoja na kuwa ilikuwa nuru na giza na palikuwa tupu, aliridhika hata na hii nuru. Ili Mungu aingie kwenye hatua ya pili, anaanza kuithamini hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza yako imebadili kitu gani kwako? Leo hii unaweza ukadhani ni jambo la kawaida. Utaenda kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu mwanao akifaulu, mwanao akifeli, huwezi kwenda kutoa sadaka ya shukrani, huwezi. Wakati nayo ni hatua. Lazima umwambie Mungu asante kwa hii hatua, lakini nipe njia ya kutoka kwenye hii hatua. Hata kama Mungu ajibu namna vile unataka, hata kama haipo vile namna unafikiri, lakini isiondoe namna yako ya ndani ya kushukuru. Wewe mwambie Mungu tu asante hata kwenye hayo maumivu, maana panakupa nafasi ya njia ya Mungu kutatua hayo maumivu ulio nayo. Yakubali madhaifu yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya madhaifu niliyo nayo. Alafu mwambie Mungu, ninaomba katikati ya madhaifu nipe hatua. Sasa unaishia kulaumu, kwa nini mimi Mungu nimekwama hapa? Kwa nini? Kulaumu hakuwezi kubadili kitu. Kubali kuwa huu ni msimu mpya. Hata kama makochi unayokalia nyumbani ni yale yale, kubali huu ni msimu mpya kwako. Ridhika na ile hali Mungu aliyoiachilia ndani yako.
Ridhika, tosheka na ile hali. Sehemu nyingine Biblia inasema nimejifunza kushiba. Paulo anasema nimejifunza na kuwa na njaa, nimejifunza kuwa nacho na kutokuwa nacho, nimejifunza hali zote katika mazingira yote. Mpendwa ndugu yangu, kuna wakati ujifunze kushiba hata kama ni nyakati za njaa. Jifunze kuwa na njaa, jifunze kuyakubali hayo maumivu unayokutana nayo katikati ya msimu mpya, hata kama hautamani kuwa nayo, awe jifunze kuyakubali. Leo kuna watu wameingia msimu mpya, wamepoteza watu waliowapenda, lakini mioyo yao imekubali, kwa sababu kila jambo lina wakati wake na majira yake. Na nikupe tu siri ikusaidie. Kubali kuwa mbegu. Mbegu inapowekwa kwenye ardhi, sisi wengine tunakuwa hatujui. Unapita kwenye eneo la mtu, kumbe amepanda mbegu, unakanyaga. Inawezekana tukaweka kikao kwenye eneo la mtu bila kujua huyo mtu amepanda mbegu. Ile mbegu inavumilia. Majira yanapofika, ile mbegu inakuja, inachipuka, inaota. Maono ulio nayo, matarajio ulio nayo ni mfano wa mbegu. Kuna wakati zuia kusikia kelele za watu wengine, zuia wakati mwingine kutengeneza itilafu ya moyo kwa sababu ya mafanikio ya watu wengine. Acha watu wakukanyage, acha watu wapite mahali ambapo umepandikiza maono ulio nayo. Kuna wakati, kuna majira yatafika, mvua vumilia, jua vumilia. Kuna wakati mbegu itakuja, itachipuka, utaona matokeo ya maono ulio nayo. Unaposhindwa kuvumilia, unashindwa kustahimili, unashindwa kulinda maono ulio nayo, nyamaza kimya, mwambie Mungu, hii ni hatua yangu ya kwanza, nifundishe namna ya kutembea, nifundishe namna ya kuwaza, nifundishe namna ya kufikiri. Mwambie Bwana, huu ni msimu wangu mpya. Inawezekana kuna mambo mengi niliyatamani mwaka uliopita, haijalishi nimepata sijayapata. Mwambie Mungu, ninachotamani unifundishe namna ya kutembea, nifundishe namna ya kufikiri. Yamkini siwezi. Hata wakina Petro, wanafunzi wa Yesu, ilifika hatua waliona ni msimu mpya, hawawezi kuomba. Walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Kuna wakati waliona hata hawana imani, walimwambia Yesu, tuongeze imani. Kwa nini ukate tamaa? Eti ni kwa sababu magonjwa yamekuwa mengi sana kwenye familia yako, kwa sababu ya hilo tatizo, kwa sababu ya hiyo shida. Mpendwa wangu, mwambie Mungu, hiyo ndiyo hatua yangu ya kwanza ulionipa. Hakika sitanyamaza kwenye hiyo hatua ya kwanza. Mwambie Mungu, nitaikubali hiyo hatua ya kwanza, maana naamini na njia yangu ya kutokea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona process za Mungu katika uumbaji. Kadri alichokuwa anaendelea kufanya, kuna namna Mungu aliendelea kuridhika na hayo mazingira. Kuna wakati aliheshimu madhaifu kuwa huu utupu wa nchi, lazima kuna kitu mimi Mungu nifanye. Na hii kujengee, hii ni desturi ya Mungu. Anaanza kwenye unyonge wako, anatembea kwenye udhaifu wako. Hata ukisoma habari ya wakoma utaona walikubali madhaifu walio nayo, walikubali kuwa wao ni najisi katikati ya watu, walikubali. Tendo la kukubali lilimpa Mungu nafasi ya kuelewa, kuona wameheshimu madhaifu walio nayo, ngoja nipite kwenye haya madhaifu. Hata yule mwana mpotevu alitumia mali, imefika hatua anakula chakula na nguruwe. Alifikiri moyoni, alikubali madhaifu yake, akasema nitakubali kuwa hata mtumwa kwa wazazi wangu, kwa nini niteseke? Akasema nitarudi kwa baba yangu, nitakubali hata kuwa mtumwa. Ifike hatua, kubaliana na mazingira yaliyoko mbele ya safari ulio nayo, huku ukijua hakika ya kwamba uko katika hatua ya kwanza. Mungu anakuandaa, anakutengeneza. Kuna mahali Mungu anakusudia ufike. Na hii ni siri, nataka nikusaidie. Eneo la tatu, tembea kwenye maelekezo. Watu wengi tunakata tamaa juu ya imani tulio nayo kwa sababu tuko nje ya maelekezo. Ukisoma kitabu cha Isaya 45, labda nije kwenye maandiko nikusaidie ili eneo. Isaya 45. Isaya 45 mstari ule wa 11. Biblia inasema nini? Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja na mambo ya wana wangu, habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Nisikize kwa makini. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja. Usitembee kwa spidi kwa sababu una nguvu ya kutembea. Usikimbie kwa sababu una miguu.
Usiharakie kufika kwenye matarajio yako. Usitumie shortcut kufikia maono unayoyatamani. Biblia inasema, Bwana asema hivi, aliye mtakatifu wa Israeli, niulizeni habari za mambo yatakayokuja. Hujui juu ya safari ulio nayo. Wewe unakwenda tu bila kuelewa, bila kutembea kwenye maelekezo. Matokeo yake unakaa utumwani muda wa miaka mingi. Na nikupe siri tu, usipoyaelewa maelekezo unaweza ukatembea na uko pale pale bila kuelewa. Waulize wana wa Israeli walipoenda nje ya maelekezo ya Mungu, nini kilichotokea? Walikuwa wanatembea pale pale. Wakati mwingine walikuwa wanaziona nyayo zao, wanasema kweli njia ni hii hii, yamkini kuna wenzetu walipita hapa. Kumbe miaka 40 wanazunguka pale pale. Kwa nini? Wako nje ya maelekezo. Na Mungu anatoa uhuru, anasema niulizeni habari ya mambo yajayo. Umewahi kumuuliza juu habari ya familia yako ndani ya msimu mpya? Au wewe uliingiaje ndani ya mwaka mpya? Kuna mwingine uliweka na sherehe, mlipika na chakula kizuri, mlikula, mkasema asante Mungu, huu ni mwaka mwingine. Wala kumuuliza Mungu juu habari ya watoto wako ndani ya msimu mpya, ukumuuliza Mungu habari ya uchumi wako ndani ya msimu mpya. Wewe ulikwenda tu kwa sababu umeingia mwaka mpya, umewaza juu habari ya ada ya watoto, umewaza juu habari ya pesa, umewaza namna gani utafanikiwa kwenye msimu mpya, kwenye mwaka wa kwanza, kwenye mwezi wa kwanza. Hujawahi hata kufikiri kumuuliza Mungu, natembeaje kwenye huu mwaka, naendaje? Hata wakina Musa walikuwa na uhodari ndani yao, lakini walimuuliza Mungu, na waongozaje hawa watu, nitatembeaje? Na Mungu anatoa uhuru, niulizeni. Unashindwa kuvumilia hayo unayokutana nayo katikati ya safari, ni kwa sababu unatembea kwa sababu una uwezo wa kutembea. Huna muda wa kumuuliza Mungu, huna muda wa kumwambia Mungu juu ya safari yako. Angalia mbele, anasema kitu gani? Niulizeni juu ya mambo yatakayokuja. Alafu mbele anasema niagizeni, niagizeni. Soma vizuri Biblia uelewe. Unaanza kuelewa juu ya safari ulio nayo kwanza, alafu ndipo unamwambia Mungu, sasa Mungu, safari yangu ni hii, watoto wangu ni hawa. Ni kweli mwaka jana mambo yalikuwa hivi, ni kweli wanangu walifeli hapa, ni kweli familia yangu ilishindwa hapa. Kwa hiyo Mungu, ninachoomba, huu ulikuwa ni udhaifu wetu, naomba nianzie hapa, kutoka hapa natamani nifike kwenye hivi viwango. Huna muda hata wa kumuuliza Mungu, huna. Ifike hatua ndani ya msimu mpya, kubali madhaifu ulio nayo, mwambie Mungu, mimi ni kipofu, natamani kuona. Unapopata muda wa kuongea na Mungu sirini, usifiche madhaifu ulio nayo. Mpendwa wangu, kaa chini, mwambie Mungu, ingia sirini, muombe Mungu. Kuna mengine mimi sitakiwi kuyasikia kutoka kwako, ni wewe binafsi unasogea mbele za Mungu na mwambia Mungu, hakika hili ni shimo langu, mwaka na mwaka, hapa ndipo mahali ninaposhindwa. Kweli hakika Mungu, hapa mimi siwezi. Nimejaribu vile niwezavyo, nimeomba hadi lugha yangu imeisha kabisa, maneno yameisha kinywani mwangu, nimekosa matumaini, nimekosa njia ya kutokea. Mungu, huu ni udhaifu wangu, ninakuomba. Yule mama anamwambia Yesu, hata mbwa hula makombo ya bwana zao, hata mbwa hula makombo ya bwana zao. Yesu anasema sijawahi ona imani kubwa juu ya mama huyu. Ifike hatua umeona unaelekea kushindwa, shuka chini, mwambie Mungu, safari yangu ni ngumu, ninaona kushindwa, nisaidie ili nishinde. Kubali madhaifu yako, heshimu hiyo hatua yako ya kwanza, usishindane na hatua za watu. Huo ndio mwendo wako Mungu aliyekupa, uheshimu, heshimu. Hilo ndio wazo wako Mungu alilokupa. Wazo dogo ni mbegu, liheshimu hilo wazo, usipambane na mawazo ya watu wengine. Ujumbe huu natamani ukuvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Natamani ubadili maisha yako. Mungu wa amani akubariki sana. Nikukaribishe katikati ya mwendelezo wa somo hili kwa kipindi kijacho. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na mtu mwingine juu ya habari ya ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu wa amani akubariki.